Mchekeshaji maarufu nchini Tanzania na Afrika kiujumla ajulikanaye kwa jina la IDRIS SULTAN amefunguka kuhusiana na tuhuma zinazoendelea mitandaoni zinazomhusisha yeye na uhusiano wake na mwanamitindo ajulikanaye kwa jina la Hamisa MOBETTO. Kama kila mtu anamjua Hamisa MOBETTO, kwa kipindi fulani ambacho kimepita alikuwa anatoka na mtu mzima Diamond Platnumz na akapata mtoto naye mmoja pale, na IDRIS SULTAN kipindi fulani hivi alikuwa anahusishwa na mapenzi na wanawake wengi, na tumezoea kusikia tetesi zikivumavuma kuhusiana na wanawake ambao anatoka nao Idris. Mara leo amevumishiwa yuko na Wema Sepetu, mara kesho hivi, mara kesho kutwa yuko pale. So hii ikiwa ni kama ni tetesi katika huu mwaka 2019, ikiwa ni kama tetesi yake ya kwanza ambayo imevuma, na yeye kama yeye aliamua kufunguka na kutoa gumzo ambalo kiupande fulani hivi lilikuwa linachanganya watu wengi kwenye mitandao ya social networks, nikimaanisha kwamba ni Facebook, Instagram, Twitter na mitandao mingine mbalimbali, hata humu YouTube mambo yalikuwa sio poa. Aliendelea kufunguka kutype kupitia ukurasa wake wa Twitter na akaandika kwamba Idris aliandika maneno fulani hivi ambayo kwa upande fulani hivi ningependa hata wewe hapo uweze kuyasikiliza na udondoshe comment yako hapa chini. Aliandika kwamba sio kila mwanamke anayekuwa naye karibu ni mpenzi wake, kwani ana marafiki wengi sana na wa kike na hajawahi kuwa nao kwenye mahusiano. Pale unamzungumzia mtu kama Wema Sepetu, unamzungumzia mtu kama Lulu Diva na wanawake wengi sana ambao huwa IDRIS SULTAN amekuwa nao. Akaendelea kusema kwamba mimi kuongozana na Hamisa sio kitu cha ajabu, maana ni washikaji kitambo. Amesema Idris yeye na Hamisa walikuwa ni washikaji kitambo tangu enzi hizo, hata wajaanza kuvuma enzi hizo, Hamisa hajawa superstar kiplani na yeye mwenyewe akiwa bado mwanafunzi. Aliendelea kusema kwamba alafu mmesahau kwamba mimi na Hamisa ni washikaji tu na huwa tunashirikiana kwenye kazi mbalimbali. Na aliendelea kuandika, sasa kwa nini leo muweze kufunguka na kuamua kuibua ya kwenu na mseme kwamba sisi tunatoka kwenye mahusiano? Na pia hizo tamaduni za kumuona mwanaume akiwa kwenye mahusiano na mwanamke na kusema kwamba yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwani maana ya mahusiano haswa ni nini? Mahusiano ni mazoea baina ya mtu na mtu, na mahusiano sio lazima yawe kimapenzi. Hata wewe na dada yako mkiwa mnapendana, mna take care to each other, bado mko kwenye mahusiano. So mtu wangu wa nguvu, wewe kama wewe mdondosha comment yako hapo, unaongezea nini haswa kuhusiana na alichofunguka IDRIS SULTAN na kutoa kwake ya moyoni? Na pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, na pia hakikisha kwamba una like. Na tukiendelea na mbichi yenyewe, hivi karibuni nikikukumbusha, kama unakumbuka, kwenye mitandao ya kijamii zilisambaa picha fulani hivi ambazo nahisi Hamisa MOBETTO mwenyewe alizifuta, kwa sababu nimepita pita kwenye page yake ya Instagram na sikuzikuta tena hizo picha, ningekusogezea hapa. Lakini kwa wewe kama wewe, kwa mara yako ya kwanza hizo picha ungeziona kiupande fulani hivi zingekushangaza, kwani walikuwa wanaonekana ni watu ambao wako karibu sana sana sana. Kuwa nami Prince Mosha aka Rajas Mosha. Unaweza ukanicheki kupitia mitandao ya kijamii ikimaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu, Prince Mosha. I'm out yo. Bye bye.